Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So hii segment iko sponsored na Victor Vector. Victor Vector, helping us highlight incompetence in every sector. So saizi nataka jo tuangalie the prison sector, na nataka tucheki thread. Imekuwa like sometime kabla tucheki thread, si ndio?
Yeah.
So kuna hii thread moja ilikuwa kali sana ya msee fulani anajiita A Pimp Named Slickback at the other Delo. At the other Delo.
Mm.
So at the other Delo alikuwa amechora, "I've been to three different prisons, but all I'll have to say is the worst of all three. Iko dominated na Luos and Luhyas, and for some reason those tribes are the biggest sex offenders in the country. 80% of the prisoners there have a sex related crime." So day one tunaingizwa na Mudi Hopa kwa gate.
Mm.
First step tunaingia searching, tunatoa nguo yote, tunachora saba. The DO in charge of searching is some guy called Afande Charles. He has no shame. Anakuman spread us na bare hands jo, akichungulia ndani jo. He looks like he's enjoying every moment of it jo. So tutaendelea kusoma soma vitu ameandika, lakini jo, wacha tuanze na Afande Charles jo.
Yeah. Mm.
So ukisikia juu Afande Charles jo, unaonaje jo? Yeah? Bare hands jo, anaku
Anafungua haga ya raya.
yeah, na bare hands. Yeah, ama ni mimi ndo na vitu zangu jo. Ila imeandika hivyo na bare hands, yes. Ila jo, yeah, na bare hands. Hata ivai glove. This dude loves his job.
You guys, jo, Hauogopi hizi makolera?
Yani he looks forward. Sina nashindwa jo.
Huh?
Sina nashindwa.
Because unajua raya imeenda jela inamaanisha amespend time cell ya makarau kidogo, cell ya kotini, cell ya police station, na hizo cell hazinanga tissue jo.
Yeah. Yeah.
One thing hakunaga cell ni tissue.
Yeah.
Inakuga ni kujiprotect jo. The more unaacha hiyo place ikiwa dirty, the more safer it becomes for rapist.
Yeah. From foreign influence.
Yeah.
Yeah, as in foreign invaders. Ama new hardware.
Eh?
New devices.
So sindio jo? So Ian, ukisikia juu Afande Charles unafikiria juu yaje? When this dude is leaving his house in the morning akienda job, unafeel hiyo feel aje?
Unajua Wakenya utafutaga job huku nje.
Yeah.
Na unajua yeye akiget to that post, kuna raya alitoa hapo.
Yeah.
Who was not spreading.
Yeah. Yeah.
Who was not spreading well.
Yeah.
And you know, kuna raya jo inatakaga yani kujiprove.
Eh.
Unajua maybe hata kulikuwa na hiyo raya ilikuwa na ilisema ingii job leo.
Mm.
Ikasema, "Charles, will you take over?"
Yeah, for me. Charles, yes, yes. Yeah.
Eh?
'Cause utaguzaje rasa za watu
Mm.
Mm.
bila kuvaa gloves? 'Cause mi hata gloves hazitoshi.
Mm.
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 Mi saizi unipatia gloves alafu niambie like, hizi raya zitakuwa zikikuja, nataka uzi
Mm.
Mm.
test, uziangalie matako jo, nitakuwa like buda jo.
Mm.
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 Lakini jo Afande Charles jo havai gloves.
Mm. Manzee jo, hiyo kazi ni ngumu.
Yeah, jo.
Mm.
Alafu unajua mtu anapenda job yake hivyo, 'cause si normally unafaa kubend over, bend over,
Mm. Mm.
Mm.
alafu wewe mwenyewe ndio unafaa kushika, si ndio?
Mm.
Haga, alafu 'cause mtu, I think mtu ufaa kukohoa
Mm.
Mm.
ndio rasa inini kidogo, angalia kama kuna kitu yote umeweka.
Mm.
Mm.
But raya kaa Afande Charles utapata hata ina day ye mwenyewe ndiye
Mm.
Mm.
nakwambia tu we bend over, acha tu niingize nione kama kuna kitu yote.
Hey.
You guys, yo.
You guy jo.
Afande Charles
I think Afande Charles ako na fetish.
Afande Charles.
me, si ndio?
Yeah. Ah, hiyo ni fetish.
Mm.
Kuna vile unaweza angalia raya unasema hii I'm just going to use my bare hand.
Mm.
Si ndio?
Hii raya ina enjoy.
Mm.
Hata ikatolewa hapo ila jam you guys.
Yeah, jo. Hii ni dream job yake jo.
Ah. Ah.
Yeah, so Rapcha, wewe mtu ushaendaga jela jo.
Huh?
Ungepata na Afande Charles ungeduaje?
Afande Charles hiyo you guy. Huyu jo naona nikaa vile yeye amesema. Ako na fetish jo.
Yeah.
Juu kama anatumia bare hands, so hiyo ni decision yake alimake.
Yeah. Yeah.
Juu kuna ugana magloves za makarao. So inakaa labda anapenda kupiga raya finger za haga.
Yeah.
Raya kaa hizi unapataga raya zilikuwa zinapiga percussion. Sijui kama ushaona raya inapigaga percussion.
Mm.
Hii ya kiras upigwa na vidole.
Yeah.
Hii kidole jo you guy.
Mm.
Inakuwaga nono, inatoshana ya mguu jo. Sasa ikosi ni raya ya percussion.
Yeah.
Mm.
Ukiangalia tu labda ni raya inavuta fegi. Ukiona tu hapo imeshika fegi, ngoja nimalize sigara, hii kidole hii.
Mm.
Unashindwa hii raya ni gani? Because Inakaa funny sana you guy. Inakaa funny sana mwanaume kukwambia ukule bend over and then anaguzaaga bila.
Yeah, jo anatumia. Alafu unaweza try kuimagine zile ile time kodiaga, like the staff members wanakuaga na meetings, alafu wanaanza kubonga ja, hey, sa mnajua vile sisi tuko kwa kaunti haipendi serikali, budget ya prisons haijakuja, so we have to cut on a few things, we might have to cut on snacks.
Mm. Mm.
Afande Charles yuko, I don't, let's just cut on the gloves.
Mm.
We don't need them. Najua jo, like ira jo iko ready jo kuhandle watu.
Eh, eh. Eh, eh, eh.
Yeah.
Una hapo hivyo raya zote waga zinaondolewa haga hapo hivyo kwa hiyo prison.
Yeah.
Niko sure hii raya ndio iliziconvert.
Yeah.
Ukitoka tu kwa Afande Charles unaenda tu ukiwa gay straight. Inakaa raya unachia mimi LGBT wamenipatia heshima, nimewapatia wanachama, nimekwambia vitu. Unaona nimeiweka kidole hivi.
Eh, eh.
Jira uja tu watu wote wanawakia gavani wakali. Zapata Afande Charles ni kamjaka fulani jo. Nasema tu huyu msee ameandika tu Afande Charles jo, lakini jo raya sio ya kawaida jo.
Mm. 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 Mm.
Unaweza pata nini? Nini ukishapigwa hizo mavidole na hiyo raya, ukienda hata kwa cell, hizo raya ziko huko ndani zinajua tu. Wale wametoka kwa Afande Charles, kuja pande hii.
Yeah.
Unapata unatoka umelalia tu raya mabega, ni sawa. Ni sawa, I'm yours now.
It can't get worse than Afande.
It can't get worse than Afande.
Yeah.
Wale wako dilated. You guy, uko nani kuna dilated peoples.
Yeah. Afande Charles amekuguza jo. Yeah.
Amekuguza. Then Afande Charles unajua ako na experience.
Uh-huh.
Anaweza kuguza ajue kama ushaiguzwa before.
Mm.
Yenyewe.
Anaweza jua tu kama ushaiguzwa before.
Yeah.
Because anaweza kuguza kwamba hebu usimame pale kwanza.
Eh.
Mwingine akuje, huyu namjua, simama pale kwanza.
Huyu ni LG.
Huyu ni LG, simama pale. Huyu ni LG. Huwezi kunitanganya. Mimi najua size. Unafikiri hii kazi nimefanya miaka ngapi? Nikikuza namna hii, nasikia hiyo ni size ya mwanaume. Nikikuza nasikia hapana, hii ni size ambayo imepitia mambo kadhaa. So unaweza pata hii raya ina seti kule ndani.
Mm.
Yeah.
Inaambia wale mahardcore because kwa jela hizi raya waga zina welcome guys.
Mm.
Yeah.
Uh-huh.
Ndio apparently tu bado waga zinaenda kwa wale mahardcore wamekaa huko for like 10, 20 years.
Yeah.
Mm.
So acha tuendelee na thread ya umse, because alikuwa amesema jela hakuna sheria, una cooperate willingly ama wanatumia force.
Mhm. Mm. Mhm.
Rungu. So ananifikia, so now he's giving siku yake ya kwanza, and that goes down as the worst experience of my life.
Mhm.
I swear mwanaume akinishika hiyo design tena nitakufa na yeye jo. Hiyo msee jo ni kali darwa jo na Afande Charles jo.
Mm.
Yeah jo.
Guy, kwani Afande Charles form
Yeah.
Unajua
yake ni
Damn. Kwa sasa
nini hizo muscles,
form yake ni gani?
muscles za nini waga?
za
Muscles za nanga zinaitangwa
the sphincter, sijui ka hiyo sphincter huyo ga.
na gluteus maximus ni gani?
I think ni huko bado jo. Yeah.
Gluteus maximum.
As in si lazima upapase ndio muscles relax.
Yeah, jo. Yeah, Afande Charles lakini anapenda job yake jo.
Haikosi hata hiyo spank raya.
Yeah, jo, kama msee anasema ati vile alishikwa, and next time anakufa na msee, he must have been violated jo.
Si ndio? Eh. Eh.
Au hiyo time unajua ukiwa mfungwa vile tu amesema, ukiwa mfungwa first of all hauna nini, hauna rights.
Eh.
Unajua? Alafu wewe ni mhalifu jo, hauna rights.
Mm.
Ila yani za ku squeeze hata rasa utadu. Unajua tukiwa hapa nje tutasema, hey, naweza. Hakuna kitu utadu buda.
Mm.
Hakuna, unapata tu karao hata anakudara tu haga vizuri. Kwanza ikue we ni zile raya ziko na haga bigi. Unajua kuna wanaume tu naturally ako na haga bigi.
Yeah.
Na alafu pate na Afande Charles. Anaangalia hizo haga, unaonekana uko sawa. Hebu anza simama hapo. Unakunyanga sota gani? Simama hapo. Hizi raya zingine ziko zinakucheki design kaa we ni unajua raya ya jirani, you know?
Eh. Eh.
So kuna hiyo shit anasema juu ya Afande Charles kumviolate, alafu anaendelea anasema ati after hapo ni hadi docs, so I'm guessing the doctor.
Mm.
Then unakuwa allocated to your blocks depending on the crime, and me and my guys tulisukumwa capital remand F block.
Hiyo ndio block ya dangerous criminals, wase wa murder na robbery. Mambo inaanza kuchemka hapo tu kwa gate ya F block.
Mm.
Hapo tu kwa gate nasikia jamaa na accent ya Kijaka, "Omera, wewe ndio ulichukua ule mtoto wa jana, wacha nichukue huyu wa leo."
Mm.
Mm.
Yeah. Hapo nikajua I have to fight for my dhudhas bwana. Nikaingia nikiwa fully prepared. The first one to come at me would have to act as an example. Kuingia tu hivi, kinara, the prisoner in charge of that block, kuna raya jo in charge of the block jo, anakam kutuonyesha cells zile tutalala, alafu anajiintroduce, "Jina yangu ni Ali."
Mm. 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 Mm.
The guy is dark, najua 6'5", anakaa kuitwa Onyango Kajwang, si Ali.
Mm. Mm.
"Mimi naitwa
Mm.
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 Ali, nimekuja kuwakaribisha."
Mm.
Mm.
The first question anauliza, "Kati ya nyinyi weupe wawili," he points at me and the other guy, "nani anataka kusea sel yangu?"
Mm.
Irae ikasema ati nikazua mbaya sana.
Eh.
The guy alikuwa massive, singe stand a chance ya kumvaa in case angeamua kuni mount bana.
Mm.
And the other guy anakubali 'cause he thinks with the leader ako safe. Alikuwa na kesi ya murder, he had killed his uncle juu ya shamba. Hiyo siku jo alidinywa jo.
Mm.
Mm.
Hiyo siku usiku alidinywa.
Naira ya Ali.
Yeah, jo Ali jo ilimdinya jo.
Mm.
They murdered his ass.
Mm.
Ali murdered his ass jo. Alafu umesikia jo Ali anaitwa Onyango jo.
Mm.
Eh, eh,
Mm. Mm.
So sunajua tu kangozi ine pia kalikuwa hapo.
eh.
But at least bila ngozi ine maybe ita enter smoothly jo. Ikiona jo hiki no try kuimagine inaenta, alafu bado kuna aka kangozi pia lazima kapenetrate.
Eh.
Unajua at least kakue kameridisi.
Eh.
Mm.
Uko hapo tuna negotiate na Ali uko si
Eh.
Eh, eh, eh.
kama utakuwa ukitufanyia hivi, si afadhali utoe hiyo ngozi pia.
Eh. Eh.
Damn jo, damn. Hey,
Eh.
Ay, ay, ay.
kwenda jela ni mchezo jo.
I think sa stress ya raya mob ni unajua si tumezoea kuchase na kuhunt
Ah, ni more fire. Mm.
Yeah.
kwa hawa watu, like how do you play hard to get?
Yeah.
Eh.
Lakini jo.
Mm.
As in, kwanza hiyo thought process, like utakataaje inalenga sasa ishakugeuza, ishakugeukia, yani the game umezoea kuchase, sasa hiyo na like
Alafu nafikiria hii ni kitu inafaa kutumika kurehabilitate dudes. Yeah, ukiona kamtu kichwa mbaya, mi nakuanga iko nene, iko nene.
Mm. Mm.
Mnaenda jo pale jo, mnaorganize vile mza record jo, mzee mwenyewe Ali aka Onyango Kajwang akiondoa raya.
Mm. Mm.
Unaenda unaonyesha mtu, yeah, so you want to be a thug, right?
Yeah, eh.
You get acha kuwa thug. Unajua kuna a certain level of violation.
Ay, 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 ay.
Kwa hata tuseme hata hujapatana na Ali, hii raya inaitwa Afande Charles isha kutandika finga.
Mm. Mm. Mm.
You get jo, hata utarudi hiyo jela jo. You get uta seek Jesus.
Ah. Ah.
Unaweza acha crime jo.
Na niko sure huwa Afande Charles na Ali wanajuana poa kabisa.
Yeah, wanajuana, lazima kuwa wanajuana.
Wanajuana poa because ndio hiyo raia ipewe, ndio upewe nini mkubwa wa wahalifu, lazima ukue we ni raia sio ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Mm. So niko sure huyu Afande Charles waga anapatia Ali line up yote.
Yeah. Yeah.
Mm.
Nyewe.
Mm.
Alafu try kuimagine hii raia inasema yeye mwenyewe alikuwa ameenda jela juu ya robbery with violence.
Mm. Mm.
Wewe si unajua robbery with violence unachukua mimi ni mang'aa.
Mm. Mm.
Ukiingia pahali kila mtu atulie.
Mm.
So kitu fani na hii raia inasema ati bana nilikuwa napitishwa kwa cells wase wana shout, "Leta hiyo maua hapa." You get raia zinakuita flower.
Flower boy.
Yeah, jo. Damn.
Eh.
'Cause nini, kabla tuendelee na history ya maua, wacha niwapatie story.
Mm.
Hii ni story nishaipatianaga tukiwa na Zack. I think hata nishai mention hapa.
Mm.
Nishai mention juu ya kuna anko yangu fulani, like kuzo ya Buddha.
Mm.
Hii raya iliendaga Kodiaga. So after hii raya iende Kodiaga, like one of the things ile sijaisahau ni kuna time sana nimeenda Ocha. Unajua, like nikiwa tu kole bado nishaishia Ocha. Kwa vile nilienda Ocha, tukaenda kuoga. So after kwenda kuoga tulikuwa tunaenda kuoga kwa aora. Tunacheki. Because hiyo time Ocha hatukuwa tumefanya vitu tunafaa kufanya. So kuishia kuoga ikapata kaa hii raya imetoka jela. So tukapata nayo jo imeisha jo, imezela kabisa jo, yani imekata, yani inakaa ni kama ni raya ya ukimwi lakini si ukimwi, unajua.
Mm. Mm.
Alafu ishatoa zile za ngamuteri jela rom gi ngamonegi.
Mm. Mm.
He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you.
Mm.
Ni hii story nishaipatia raya, niko sure raya zimesikiza iko nini, ziko like hiyo kitu sijaisahau.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
You guy, hiyo ni kitu nilisikia, if I'm not wrong, maybe either 20 years ago ama close to 20 years ago.
Mm.
Mm.
Sijaisahau hiyo story. Hii raya ikuwa irudi tena jela. Yani ilianza kugo the straight and narrow after kuona ile kitu ilijioni ya Kodiaga.
Mm.
So hata umse akisema hivi, najua jo Kodiaga jo si nini jo.
Kodiaga ni maximum security.
Yeah.
Kodiaga ni maximum security. Raya zote zenye zimepitia robbery with violence lazima zipitie hizo jela. Kodiaga, Shimo la Tewa, Kamiti, Naivasha, King'ong'o ile ya Meru.
Mm.
Because kitu moja na raya zimefungwa many years from 10 to 20 na life.
Yeah.
Piga kitu kaa 2 years lazima utolewe.
Oh.
So kama ni raya ya kuondolewa haga, utaondolewa haga jela zote.
Yeah.
Hakuna hata moja utaacha.
Damn, jo.
Kama ni raya ya kuondolewa haga, because the reason why wanatoaga hizo raya ni sababu ya prison break. So after kitu kama 1 year unaweza kuwa umejuana na watu. So unafanya transfer.
Yeah. Oh.
Unaenda tena Kodiaga. Tolewa Kodiaga, unaenda Naivasha.
Lakini unajua hii inamaanisha kama una plan kuwa tegi, naanza kupiga tizi jo.
Mm.
As unafaa kwenda gym, ushatoka gym unaingia boxing, ushatoka boxing unaenda karate, you guy.
Mm.
Because you have to use all the skills. If you don't knock this thing out, you need to tackle him.
Yeah.
If you don't tackle him, yani lazima ukuwe kaa si hivyo.
Yeah.
Utatoka pale jo ukiwa umekapitia jo.
Hizi raya hazitambui gym, you guy.
Yeah. Basi nakwambia sasa lazima kuwe tayari jo kufight all styles.
Hazitam.
Yeah. Gym ni ya ku make sure uko na muscle. Kusi nikwambia jo raya mamjaka zinakuanga na kitu inaitwa amen. Amen ni wrestling. So I think like back in the days ilikuwa like one of the sports za wajaka.
Mm.
Unajua ile tu kupigana amen. So unasikia sa mi the first time ile nilishiaga ocha kusikia raya ziko like anyalo go ya man. Bika wago amen. Hiyo
Mm.
Mm.
ni kuja to wrestle.
Mm.
So dudes were looking for. So unajua utapata raya kama hii nini Onyango Kajwang, unajua utapata ni raya inajua amen.
Mm. Mm.
So ikishaenda amen,
Mm.
Mm.
unajua kuna vile unaweza shikaga mtu hivi alafu kwe nyuma yake.
Mm.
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 Yeah, sasa your ass is in the line of danger.
Mm.
Yeah, jo, utaki hizi jo. Yeah. So hii thread ilikuwa so Mr. Rapcha ukiitwa maua na uko ujakani.
Yeah. Eh?
Acha tuanze na hii Hii ndio, wewe ndio hujaienda ujakani.
Mm. Mm.
Umefika Kisumu jo uko Kodiaga, uitwe maua.
Mm.
Utadu nini? Ama hapo ndio tunaanza kujitetea. Hata March 20th nilienda protest.
Mm.
Mimi napenda Raila. Alafu sikia Raila iko, mimi niko hapa ndani juu ya
Eh,
Eh?
Raila.
eh.
Unatuambia nini?
Yeah.
Unatuambia nini?
Huyo mtu ndiye alinileta hapa sasa.
Unajua eh.
Eh.
Juu niliacha bibi yangu juu yake.
Mm.
Sasa ni ameniletea bibi mpya.
Mm.
Eh, eh. Hapo ndio unazirai you guy, unaanza
Unaweza do?
Mm.
kutoa kipovu kwa mdomo.
Yeah.
Eh, eh. Juu mi najijua, unajua mi am not built sijui.
Some scary. Yeah, for this thug life.
Me I can't resist.
Mm.
Yeah. Sasa ukisikizaga some hardcore rap, you know it's not you.
It's not me.
Yeah.
As in, not unaangalia physique yako. Mi na niko like kazi.
Yeah. Mi nasemaga jo ikikam to jela,
Eh, eh, eh,
Eh.
mi ni part of the LGBTQ community,
Mm.
eh.
Mm.
lakini specifically B. I'm a bitch, you guy.
Mm, mm, mm.
Mm.
Ikikam to jela mi ni bitch. I identify. You guy identify as a bitch.
Eh,
Hey, like siwezi survive. Like that's why like I'm not a
mm,
Yeah.
crime person.
mm,
Mm.
Like I'll do a lot of shit, like any crime is just not one of them.
mm,
Yeah.
Yeah. So Sarapcha umefika Kisumu alafu kasema leta hiyo maua hapa.
Mm. Mm. Ayuga hapo hivyo nakoga solution ni kumake sure umeanza kudiarrhea.
Yeah.
Whatever you do, hata kama utakula uchafu. Hiyo siku umeingia, make sure wewe ndio unajaza hiyo ndoo. Uko tu hapo prrrr. Uko, hey, ni ukimwi ama ni nini?
Yeah.
Juu I know guys wenye ile time tulikuwa jela ndogo hapo Inda.
mm.
Raya zilikuwa zinasema ziko na HIV jo. Pia hii raya yetu ikiwa jela ilisemaga hivyo. Sijui kama unakumbuka hiyo story.
Yeah.
Ile ilikuwa governor wa Nairobi.
Yeah.
Kuna hiyo story, ilikuwa kwa
Well.
Eh, kulikuwaga na hizo.
paper. Alisema juu hiyo ndio ilikuwa trick ile.
Yeah, yeah, pia karibu apatiwe nini? No linda.
Uge alisema ako na HIV ndio akaachiliwa jo.
Mm.
Oh.
Na hiyo HIV lazima ionekane symptoms. So
Zi. Ya kusema tu ako na yali dead jo you guy. Yali tokaga
Alidedi?
Yeah.
huko, yeah. You guy
He came out dead.
Huh?
ira iko na birth, iko na nini? Iko Iko na death certificate, aujuagi?
Eh.
Mimi nilikuwa najua tu ya HIV, you guy.
Iko na death
Mm.
Mm.
certificate jo, you guy.
Eh.
Yeah, jo.
Eh.
Unacheza ni.
Mm.
Yaani nakuonyesha vile hii country inaga sheria.
Eh.
Mm.
You just like we will follow the law.
Mm.
Sheria tu ni kama una do. Kama uko na do, hii raya first of all inafaa kuwa imededi, second haikumaliza sentence.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua, so inafaa kuwa iko ndani,
Yeah.
Mm.
lakini iko huko nje.
Juu hiyo jela alikuwa ni mbaya.
Shimo la tewa.
Hiyo solution raya yote ukifika tu jela. Hata kama ni hapo kwa hiyo choo, ujue ile kitu utaguzaguza kwa ulimi uanze kuhara, whatever you do.
Yeah.
Diarrhea tu ndio the only solution out of kurepiwa neti.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Because unajua utakaa tu kiraya alafu hiyo nguo haujipanguzi kiraya, unakaa mtu ukinuka.
Mm.
Inzi ziko tu hapo zinakunini, raya zinakufukuza kaa ukasema sikai huko. Mimi nakuanga LGBTQ.
Ukisema sasa hiyo ndio sa shida hiyo ni uko zile vitu zote su hope
Mm.
Mm.
wase
Mm.
wataogopa shonde.
Mm.
Mm.
'Cause mi nafikiria raya ile ina come like kutafuta hiyo sehemu nyeti
Mm.
Mm.
ya rasa haijali juu ya shonde.
Eh.
So unless uweke shonde hizi parts zingine
Mm.
Mm.
ujipake huku, mi sifikiri raya inajali.
Mm. Mm.
Mm. Unajua kuna
Kipata tu ile area, utasikia hata nikwambia tu like, kuna mwingine nilipasua matako mpaka unajua hiyo?
Eh.
Like nilipasua matako ya unajua?
unajua hata pia raya za kawaida, pia kuna raya za kawaida zinasemaga like ujaondoa dem
As.
Eh.
Kaja ndesho.
kama jandesho,
Mm.
Yeah.
Oh, kwa hivyo.
So you guys, mi naona hiyo inaweza saidia
unaweza
Mm.
kwa criminal si criminal.
Mm.
Kuzi raya first of all ka inaitwa vile anasema iko ujakani, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ka iko ujakani na imekuwa ikiondoa se rasa haitumii raba, most probably tayari iko HIV positive. So hakuna kitu unaishtua nayo.
Mazinu unampatia tu ingredients.
Acheki. Yeye unampatia tu ingredients. Kwa tu pale tu like uko na HIV.
Mm.
Kuna hii kitu inaitwa PrEP.
Mm.
Ice bwana.
You guys.
Eh?
Majo raya jo imekunywa PrEP karibu na wewe.
Alafu unaweza hara, alafu unaweza hara aone hii afadhali wewe unajua usha clear path.
Eh. Eh. Mm.
Unajua kuna wengine wanaanzanga kuhara katikati.
Mm.
Yeah. Hara alafu inakushika na ngambia enda uoge jo. Sikia hiyo. Hii ngona lazima itendeke jo.
Anaona,
Eh.
Enda uoge jo.
Eh, blanda ama upate kuna raia inasema, "Eh, bwana huyu hata kuna lubricant. Hiyo kwara ndio tunapenda. Ace, hiyo lubricant ya kwara." Reko zinaanza kupanga line tena ukiara.
Mm.
Bwana tuachieni mwenye anaara huyo. Unaona?
Au je ni psychology.
Eh.
Ukisikia hivyo utaenda uoge.
Eh.
Mm. Mm.
Kuzasikia mimi sipendi ule ameoga, mimi napenda ule ame hey. Unakuja japo unanuka sabuni toyo. Unajua sabuni toyo?
Eh. Hmm?
Unajua sabuni toyo?
Azi.
Sabuni ya kipande. Unaendanga sabuni toyo.
Eh, alafu kitu moja funny ni ati hizi raya zikiondolewa aga,
Kuja hapo kinuka toyo.
Mm.
makarao waga wanajua. So the worst thing waga kuita karao. The worst thing waga, afande, naguswa nyuma. Ay, makarao kujaga hapo kwa mlango. Ulikuwa unafikiria hapa ni mchezo? Ai, huku unagongwa bila mtu kutoa mahari.
So acha tuendelee na hii.
Eh.
So hii raia ikasema vile iko, leta hii maua hapa. Afu msemenya anasema okay, nakuanga tough but niliingiza baridi.
Mm.
Kinara akaamua cause niko na kichwa ngumu atanirusha kwa cell ya the toughest gays, wale serial rapists.
Mm.
Nikarushwa kwa cell ya raya inaitwa Owira. Rumor has it that the guy amekuwa hapo since 2008. Oh yeah, hii kitu ni last year tu.
Mm.
So for 14 years mjamaa hajaiona nyese na ako na 6 murder charges.
Mm.
Nikaingizwa, wasee walikuwa wanashangilia. Owira ng'othe.
Mm. Mm.
Mm.
Owira ng'othe.
Eh.
Nakumbuka ile time nikikwambia juu ya sounds.
Mm.
Oh, kung'odho.
Mm.
Yeah.
Ah, shit.
Ng'othe.
Eh, eh.
Alafu unajua vile kina hiyo Raeli sema, nashukuru Ali umeniletea mrembo.
Mm.
Asi umeniletea jabe. Oh shit. You can, if you're planning to do any crime, just stop it.
Yeah, jo. So Owira alikuwa tayari kufira.
Eh, eh. Mm. Mm, mm, mm,
Mm.
Hey, you guys.
mm.
Mm.
Nasikia hiyo.
Mm.
So ungedu nini jo?
Eh.
Eh?
Raucha jo, yani tuanze na Ian jo. Ian ni kaflower, wewe ni maua kabisa.
Mm.
So kama maua umepatana na Owira.
Mm.
Mm.
Alafu Owira ameambia Owira ngote. Alafu usisahau wewe uko na ile nini kadi yako ya UDA, wewe ni member.
Mm.
Mm.
You guy, what are you doing?
Eh.
Because tunasimu kokodiaga na wewe ni sub. Unadu nini?
Sasa ni kujaribu tu kulevona wao you guy. Le kijaka tu unajua tu ya masi ya kuomba maji you guy. Ndio naanza kuzitoa. Kwa hapo Awira Ng'othe na huyu mjamani anaitwa Awira.
Lakini
Mm.
Owira Ng'othe.
Mm. Mm.
Yeah, huyu msende alikuwa ameandika vibaya but ni Ng'othe.
Mm. So Ng'othe inamaanisha
Mm.
Mtombe.
Mm.
eh.
Mm.
Hiyo ulikuwa unafikiria ni umletee maua?
Mm.
Ni mtombe je you guy.
Na anapatiwa instructions na raia yenye inakuleta.
Na raya zingine.
Eh?
Alafu raya ikishaambiwa iko like nashukuru Ali umeniletea Jaber.
Eh.
Yani you guy unaitwa Jaber you guy. Alafu kitu fani ni huyu msasa sema yeye mwenyewe ni light skin.
Mm. Mm.
Eh.
Sasa umeenda kula jo.
Eh.
Mm.
Hii raya ikiwa nje kitafuta madema haiko ipata nini light
Mm.
Mm.
skin.
Mm.
Mm.
Alafu sahau kitu moja na raya za Ocha.
Mm.
Raya za Ocha ilikuwa nani? I think ni huu, kuna huu comedian anaitwa msee anaitwa nani? Msee tulikuwa naye hapa Taingashira.
Mm.
Taingashira alisemaga wase wa Ocha waga wakiangalia dem hawatafutagi vitu kaa sisi. Si unajua unataka dem lazima kuwe msupu, lazima kuwe.
Mm.
Hii raya jo dem ananuka jasho, anakaa kaa chali, lakini the fact tu yuko na ile kitu yani dem.
Mm. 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 Mm.
So juu raya ikipatana na rasa yako jela, difference yako na dem ile dem iko na ni ndogo sana.
Mm. Ni ndogo sana. Eh.
Simo ni simo.
Eh.
Unajua, simo ni simo.
Eh.
Mimi napenda kama imekauka. Hey, you guys like, you guys, Owira Ng'othe. So let's go back to as a UDA member, what are you doing?
Hapo ni kuhepa you guy.
Mm.
Hapo ni kutry kuresist, kuhepa you guy.
Yeah.
Unajifanya unataka kubreak out. Uumizwe upelekwe OC. That's the only way.
Ama jo try to kufight na Owira.
Mm.
Eh.
Owira.
Hapo ni kuattack na lenga.
Eh.
Yeah.
Juu na lenga ikigwarwa hata kama ni kucha tu kidogo, iwezi penetrate kwa aga, atasikia uchungu.
Eh.
Gwara hiyo na lenga. Unagwara na lenga na kucha ni nini? Because unaweza pata hii raya vile umeletwa hapo inakucheki inaona ni kama wewe ni mpoa kuliko wife. Ko ace, unajua wewe ni mrembo kuliko bibi.
Mm.
Bwana.
Sinakwambia nimezoea dem kiatu.
Bwana
Eh, eh.
Hizi ni raya hata ikitemwa inaweza ambiwa waje nirudi jela bwana. Sikujua na wachiliwa kwa kitu kama hii bwana. Nimepata jaber tamu tamu jela.
Yeah.
Eh.
Raila fuatilia testimony na jina yako.
Eh.
Bado huyu anaitwa Thiong.
Ni bado kwa leo tiango. Bwana iwe savajin.
Alafu yeye Jezira Thiong.
Eh.
Bado kuna anaitwa Thiong lile ngoto. Like hizo ngo ngo ngo.
Fuck you guys.
Yeah.
Endeni huko.
You guys, we are trying one thing here, eh?
Eh.
How do I commit crime?
Ah, zi, zi, zi.
That's one thing, Joe. So, acha tuendelee.
Eh. Eh.
So, sinio na sukuru umeniletea Jaber.
Mm.
So, msana endelea. With such a cellmate, I was destined to get it in the ass. Not gonna lie.
Mm. Mm.
Wale walikuwa wamekuwa kodiaga wanajua huo jamaa.
Mm.
Ukiingia jela one day lazima mkutano ya kukuwelcome ifanywe. Hapo ndio na chapia ma cellmates jina yako na uko jela why, alafu nasomewa rules ya cap 90 na rules ya cell. Owira shakes my hand and goes, najua unasikia njaa, chukua hii ugali yangu ukule.
Mm.
I knew hiyo ni bait, but nikadishi sembe ndio nipate nguvu ya kupigana in case ajaribu mchezo.
Mm. Mm.
Mm.
Mans kuona nimekubali sembe, akatoa smile kubwa, nikajua hapo lazima nijibrace ama nitapoteza virginity. But I think ni kitu ira ushaituambiaga jela, kuofariwa chakula ya jela, eh?
Mm. Yeah. Kwa faru chakula ya jela ni more fire. Ni hatari.
Mm.
The only thing unaweza do ni kutry kufabricate story uko na do nje.
Yeah.
Hiyo ni another way ya kuwa safe jela. Mm.
Oh, okay.
Ukifabricate story kuna do uliiba na unahofia Ita lost ukiwa hapo ndani.
Mm.
Unaweza pata some level of respect kwa hizi raya.
Oh.
Mm.
And then upate familia yenye inaweza nini hiyo story na kuletea doa zin kiraya.
Yeah. So hakuna vile, so ukiingia hapo tu kama uambie Owira, mi pia mi nimeua watu sita kama wewe.
Ah, zi. Hiyo haitasaidia.
Yeah, itakusaidia.
Mm.
Haitasaidia. Pesa inakuwaga na power sana jela. Pesa inakuwaga na power sana. Ukiwa tu na do na uko jela, inakuwaga na do, inakuwaga na advantage. Juu raya mob ukiziambia ni aje manzee jo mimi niko na tukaa kasu ine jo nimeficha mahali, mama ananiletea kapa tano kesho.
Mm. Mm.
Oh, kwa sababu
So hiyo unaweza buy some leisure hapo, hata hiyo raia inaweza baki inakugeaga wera. Hey, uko na 400,000 huko nje. Unataka bibi?
so lazima tukuulize, wacha sikuuliza Rapcha.
Mm.
Because Ian alikuwa scared jo. Yani we need to work on our budget.
Eh.
Yeah.
Itai tumeongea jia Owira ngo cheyo na ira imeingiza baridi.
Ah.
Imekaa mpaka ni real Ian.
Juu hata mkibonga nao vile mlikuwa mshaingia sasa deep, eh?
Eh. Mm. Mm.
Niko hapa, I'm like damn, as in
Mm.
Pia ulikuwa na feel Owira is deep in you.
najiona kwa hiyo corridor.
Mm.
Alafu kuna wale wasi wanajaribu kukugrab.
Mm.
Eh, ah,
So Rapcha hukutuambia.
Mm.
eh,
Mm.
Ungesikia tu Owira ngothe, no, na ukapo na Owira unadu.
Mm. Ah, you guy jo ninalenga jo, unajifanya mimi ni LGBT lakini nipatie nafasi kwanza nikuwe wet.
Ulisema una scratch na link.
Ina nini na mbao. Bwana hiyo nalenga kirai.
Aje shida ya kugora na linga ni nini?
Eh.
That moment lazima pia ukuwe LGBTQ kabisa.
Lazima jo you guy.
Kwenda kushikana na sehemu nyeti kwanza imesimama jo hii
Eh.
eh, eh,
gari.
Eh. Blana ni upate jo ni hardened criminal.
mm, mm.
Anakwambia hii naponaga na siku ine. Sifikirie kuna kitu umeavoid.
Eh,
You guys, damn.
Eh?
mm.
Hey, hey.
Lakini jela si area raya yenye haina nguvu kuingia.
Okay, mhm. Mm, mm,
Juu makarao hujua tu. Makarao wanakuangaliaga wanajua wewe utaezana na life ya
Yeah.
mm,
hapa. So the best bet kwa raya yenye umeingia pale na kuga tu ni do. Do mi najua inakuanga power.
Yeah.
Ile siku yenye umeingia ndani ukipata kama your family members wanaweza kupatia kata utatu. And then sasa hiyo raya kama Ali.
Yeah.
Unaona hiyo raya inaitwa Ali?
Yeah.
Unaijenga tu the first time. Unaambia ni aje?
mm,
Mi tuko fiti, nataka ku unajua watu buy space. Unajua it's like huku nje watu rent.
Yeah.
Watu rent space safe. So unaweza rent space kwa because unajua hao wafungwa wote wanakwambia huyu ananga ubaya, huyu alikuja akiwa innocent. Kuna wafungwa wenye wana serve life but ni mapasta na wako jela.
mm,
So wanakupatia rakai, unawapatia tu kama kitu kama 2K per month.
mm,
Yeah.
Familia ziko na do wanaweza finance like 2 ama 3K per month.
Yeah, yeah. They can finance to keep your ass safe.
mm, mm,
Okay.
You guy jo una keep your virginity jo.
mm,
You guy.
Blanda ni siku ile utakosa kulipa, unatupwa tu kwa wawera, hakunaga nini ama nini.
mm,
Oh, alafu sasa wacha tuendelee jo na hii story.
mm,
After kukula sembe, Mans akaniita kando. Akaanza kunichapia kichini chini. Akaniita Jalango.
mm.
Sijui mbona akanisho Jalango. Sasa kwa sababu umekula ugali wangu, unapangaje? Nikamshow sina mpango. Akadai umekula ugali yangu, hata mimi nataka unipatie kitu ya kukula.
Mm. Hey.
You guy. Alafu Ryan anasema haha, hapo nikajua kumeharibika. Cell ilikuwa imefungwa na nje kuna vile ningetoka siaka. The rest of the cellmates wamechill tu, ni kama wanangoja kuwatch porn kwa Pornhub. Kalenjin prisoner receives BBC in the ass. Turns out wote walikuwa victims wa nini, Owira's anal escapades. Jo, huyu msee jo ni mkale jo. Yeah, jo. Kwa mkale fulani. So kwa wakale ndio itwa Jalango. Unajua ni kitu watu wajuagi.
Oh, kale ndio itwa Jalango.
Ile raya kujiita Jalango si Jalango. Mjaka si Jalango. Lango wanakuwaga mostly wakale.
Oh.
Mm, mm,
Mbona ira inajiita hivyo basi na ni mjaka?
So sijui kwa nini, I think alikuwa anatafuta tu jina akaamua kujiita hivyo.
mm.
Oh.
Alafu si unajua saizi pia amedecide kuside na Jalango. So ina make sense, ndio?
Eh, eh,
Oh, ina yeye juu sahi.
Sijaifikiria juu yake.
Alienda kuona ile Jalango, alienda kuona ile lango ingine iko State House.
Yeah. Si ndio jo?
eh, eh.
Ah.
Yenye huyu mzee ni Jalango.
Nija, eh.
Yenye hata hafai kuteta.
Hawafai kuteta.
Nafaa tu kuambia tu then it's in the name. Ningejiita Jaluo, nikajiita Jalango.
Eh,
Jauguyu.
Yeah. Unasema nini?
eh,
Yeah, jo natolea tu hizo. So So iraya jo ilikuwa ready jo.
Mm.
Ninaambua jo lazima itoe kitu jo. Hakuna chakula ya free.
Mm. Mm.
Yeah. Alafu najua saa lazima unipatie kitu ya kukula.
Mm. Mm.
Mm.
Saa shida ni hii raya jo ikugue ni zile za inakuambia jo nahitaji foreplay before everything.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa kuwa tu mrembo.
Mm.
Anza kuipapasa papasa mpaka iamke.
Mm.
Hii guy, crime. Watu cheza jo, watu cheza na crime.
Eh? Eh.
Kwa sababu unaga kwanza, especially rappers hapa Kenya.
Mm.
Muonaga, ushasikia nikisema vile muonaga mature adult rappers behaving like kids.
Mm.
Mm.
Wana act zile design like mi na crew yangu. Oh yeah. You see crew, you're individuals.
Mm. Mm.
Mm.
The minute you become over 18, you are an individual. If anything happens, you're going to face those consequences as an individual.
Yeah.
Acheki. Na unless we ni mtu wa miraba minne, usijidanganye na hiyo mauru ati uko, hey, kamseka short hivi, ki unajichukua ati juu unaweza ongea mavi ati z, who the you're a bitch.
Mm. Mm.
There are real men out there.
Mm.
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 Wajua mademu waga wametu protect mbaya.
Mm.
Unaonaga mi sijamigi na mademu.
Mm.
Dem anaweza fanya even the most feminine man to feel like a man.
Mm.
Najua hivyo.
Yeah.
'Cause ukiwa na dem, the only thing dem kujudge nayo ikikam to we kuwa man ni ukuwe na deki kali unaweza mtandika vizuri.
Mm.
Na just 'cause unaweza mtandika imaanisha unaweza tandika raya ngumi. 'Cause pia kuna hii man ya bedroom alafu kuna the
Mm.
Mm.
man in real life out there.
Yeah. Yeah.
You guys, yo number 2 unaitwa Maua. Yeah, there's nothing you can do about it.
Mm. Mm.
You guys, you're just a flower.
Eh, na unapata raya kaa hii, hiyo raya imeandika hapo, labda uko na wife, unaona, na kuna hiyo ni conjugal.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wife akikuja anapata ulisha change jo.
Mm.
Anakuja kupatia conjugal, anapata uli change.
Yeah.
Mpaka hiyo raya ndio sasa inasema bibi akikuja itabidi sasa akuje juu saa usakuwa mama ni saa kuchange LGBT. Sasa bibi anakuja kutembelea nini?
Eh.
Mm.
Siambie bibi akuje pande hii. Because wife akikuja atakuja kwa hiyo cell.
Mm.
Eh.
Mm.
Anafaa kuja kwa hiyo cell ndio ila yeye ipatiane space and then uondoe wife.
Yeah. Mm. Kuja naambia tu like nyinyi,
Okay. Hizo conjugal bado ziko?
Mm?
I think Kenya si hazikuwa. Kenya ziko kweli?
Mm, ziko.
Yeah. Oh.
Ziko. Ziko especially kama umefungwa muda mrefu for like life.
Lakini sa mnachapa Kisa mnachapa na konjugo lingine ile juu ya machawa na vitu kaa hizo, si ndio?
Ni hivyo tu, itabidi mama tu aelewe.
Mm.
Ah,
You guy, acha tu just let her go, you
Eh,
eh?
guy.
just let her go.
Eh,
Mm.
Just let her go.
eh,
Juu sasa
Kwanza kama umefungua life, acha aende afanye maisha yake huko mbele jo.
eh. Mm, mm,
Yeah, jo. So wacha tuendelee jo. Ila yeye anasema mimi nilikuwa nishaamua siwezi mangwa nikiwa live. Lazima niue kwanza. Nilikuwa nishakunja ngumi. Any attempt ya contact alikuwa kule mangumi kadhao.
huo ni mimi.
Man si kama alinotice it won't be easy with me. Akaamua kuback down akani show. Wacha giza ikoje.
mm, mm.
Alafu najua try kumwajira yeye kumwambia tu hata si wacha giza ikuje.
Eh.
Ni wacha giza ikuje.
Eh?
Guy unacheza.
Na kudos, kuna bed.
Mm?
Rapture.
Eh?
Kuna bed.
Ah, mattress tu.
Eh.
Mm. Sana sana tu ni mattress.
Eh.
Hakunaga bed jela.
Mm.
Labda jela za majuu.
Eh.
Za Kenya zinaga bed.
So huwezi notice akisonga songa.
Huwezi notice akisonga songa.
Eh.
Nikiraya na hiyo bed pia haina mattress. Hiyo mattress pia haina blanketi.
Mm. Alafu unajua kitu waga funny ni wasi wasiumati Kenya, jela za Kenya zinaga hii.
Mm. Mm. Mm.
Kushainotice hata tukiogopa jela za States, siogopa hii sana juu ya jela za States.
Mm.
Mm.
Kumbe jo iko tu hapa kwa diaga. Hauni hata kwenda States jo
Mm.
Mm.
iga. Yeah. Damn.
Mm.
'Cause I think now the difference between hapa na States ni States pia kutakuwa na hizo kudungana ovyo ovyo.
Ni more fire. Mm.
Mm.
Lakini hapa sasa unadungwa tu na kifaa. Kifaa kimoja jo.
Mm.
Na saa zingine afadhali kudungwa na ile ingine kuzuta dedi.
Mm.
Mm.
'Cause hii ni maisha gani? Unajua ni ile maisha unapataga baadaye hata ukitoka jela hautai recover.
Mm.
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 Na unaenda up jo umeamua tu azi. Wacha tu ni meet Yesu jo.
Mm. Aya.
Unacheki?
Unless sasa ufanye tu vile yeye analisema uji inflict your pain.
Mm.
Juu lazima upelekwe clinic.
Mm, mm.
Kuna kugana clinic jela.
Oh. Mm.
Na hizi raya miche
Either ujikate mkono ubleed excess,
mm.
Mm.
ama ufanye tu anything ubleed excess ama ubreak.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo itabidi wa take action because mtu akigonjeka jela anafaa kupelekwa hosi.
Mm. Mm.
Hiyo sasa unaweza buy some days.
Mm.
Ubaya ni upate hii raya pia iko ready kungoja.
Yeah.
Mm. Mm.
So
Waiting in vain.
Mm. Mm. Naongoja in vain kwa cell. Mm.
cheki hii story ina get interesting.
Mm.
Tiro ilikuwa inapiga mbaya sana. Sile msee wacha giza ikoje.
Mm.
Mm.
Kwanza hata unafikiri alisikia vibaya iko ni wacha giza akoje.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
So after giza kukuja, tunajua roho ilikuwa inapiga mbaya.
Mm.
Jamaa akaamka akakuja base, nilikuwa nimejiseti, akanishika mapaja. Stay feel disgusted hiyo design. Jo kimse kimekushika mapaja jo. Alafu unajua mapaja zako jo za first time offender jo ni
Mm. Mm.
Mm.
very soft. Unajua kwambia hata bibi yangu alikuwa na mapaja ngumu kushinda hii yako.
Mm. Mm.
'Cause mimi nitakuwa jo, mimi nitakuwa serious. Raya ya Kodiaga ikinishika mapaja, itafeel tu ni kama imeshika wife jo.
Mm. Mm.
Mimi
Mm.
Mm.
ama Nairobi dude.
Mm.
Mm.
As much as nimepitia the hard life, nimepitia soft life.
Mm.
Mm.
Najua like especially the time nimekuwa as an adult nikitake care of myself, nimetry ku make life yangu as smooth as possible.
Yeah. Mm.
So you guy, my thighs are just sexy thighs, you guy.
Mm.
Unajua utapata hazijatandikwa, unacheki kile dem.
Mm. Mm.
You guy unaona vile dem, the more naenda hivi the more I get lighter.
Eh,
Unaweza pata maybe thighs zangu aga hivi na hata sijui jo you guy.
na ujui.
So ila jo anasema jo ilianza kumshika mapaja jo. After kumshika mapaja jo ulimwambia nini?
Yeah. Eh.
Ulikuwa unafikiria utakula sembe wangu bure.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ila inasema jo, ila inasema jo ilipiga nduru jo.
Acha hizo.
Mm.
After kupiga nduru jo ilimtolea gani?
Mm.
Eh.
Tukuja basi nikupatie ukimwi.
Mm.
Alafu ati mafande kusikia hiyo nduru ndio alikuja kuniokolea bana. Wakapeleka Owira segregation. Mi ikabidi nikuame na hiyo story ya niko na ukedi just in case mse mwingine apate ideas ya kunimanga.
Mm.
Ilikuwa inabidi jo nichukue hadi ARVs jo.
Mm.
Ila yako inachukua
Hey.
Mm.
ARVs jo.
Mm.
Damn.
Mm. Waga inabidi.
Yeah, you guys, just to protect your ass.
Ah, you guys, that's me.
Mm.
Ah, that's me.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Just don't commit a crime, man.
Mm.
Just don't commit a crime. Mi
Mm.
Oh, mm.
ombega say, me I'm such a bitch design. Machiki vile suka hapa tuki podcast, eh? Tuna criticize gava, tuna criticize opposition, eh? Mimi kutoka leo akisema this is illegal and this can land you in jail, you guys nitakuwa hapa juu niko tu, William Ruto baba wa taifa, kofi ya kilo. You guys, piga
Mm.
Eh.
kelele. Siwezi survive jela.
Eh.
Kuna raya ziko like,
Mm.
And,
ucheki jo kile Raila na Matiba walidu.
eh,
Ase jo ni mi si hizo raya mbili
Mm.
hata una change intro inakuwa ni anthem.
jo. Yeah.
Mm.
Yeah, jo.
Eh.
Tuko tu pale tu.
Hizo raya ziko na do.
Hata nini vile susemaga mi nakuwaga anti ama unasikika nikicriticize vile Kagame amerule Rwanda forever.
Mm.
Mi Ruto akiamua nataka kukashikilia forever.
Mm.
Takunipata tawala tena. You guys taki jo kwenda kushika mapaja jo, you guys see.
Mm. Mm.
Yeah, so hii ndio ilikuwa thread ya hii raya. Alimalizaje jo? But it was some funny shit.
Mm. Akitumeni bamba na hiyo raya ni like hiyo ilikuwa ni jela moja.
Yeah.
Mm.
Yeah, last year too.
Eh. Out of three.
Yeah.
Eh.
So nasema hivyo ndio nilimada my 4 months we Kodiaga with my ass still intact bana.
Mm. Mm.
Though wase uko bado udhani niko na ukedi. Experience ya Kodiaga ilifanya nikaamua reform kabisa. Kureform ndio form.
Mm.
Okay, so a pimp named Slickback aka the other day lord. Hiza jo, najua tumecheka hii kitu yako
Mm.
Mm.
traumatizing, but subonga tu hivi.
Mm. Mm.
Yeah, so mnafeel aje jo? Na vile nilikuwa nimesema, mi I feel like hizo hata kama ni audio zinafaa kupelekwa hizi raya zinaanza kuwa mang'aa.
Mm.
Mm.
Ukipatikana wewe ni mtu wa kuibaiba vitu kidogo kidogo. Leo umeiba pencil, leo umeiba pencil leo, okay.
Wanaoneshwa.
Umeiba, okay. The next thing ni sasa tukuwekee tu nini.
Mm.
Mm.
Tunakuanzia tu na soundtrack za Ali
Mm.
Mm.
na Owira wakifanyisha wase.
Mm.
Tukiona hiyo bado huwezi, sasa tunakuonyesha video jo ya Owira jo.
Owira. Mm.
Ukiona hiyo ikishinda,
Akifira.
Mm.
ikishinda sasa tunakwama tu wewe, tuna convince tu Owira jo, wewe chukua tu raba, just spend
Eh.
Mm.
one night with this dude. You guy right atoka hapo iko reformed jo.
Ah.
Yeah.
Hiyo ndio tunafanya raya mob zinaogopa jela.
Yeah.
Mm.
Yeah, jo kuna yeah.
Because hata ule karao bado au makarao wanakagua garaya haga, bado wanaingiza garaya baridi.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Wanaingiza garaya baridi. Wewe uko hapo umetolewa nguo, karao amekushika, ninaonekana wewe utafurahisha wanaume, pita huku.
Mm.
Mm.
Anakuingiza baridi na unaingia jela mara ya first.
Yeah, whoa.
Mm.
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 Anataka ureform jo.
Unashindwa hii raya ni nini?
Mm.
Umeficha sigara kwa matako, unamwambia tunaficha aje sigara tutangi. Ficha aje sigara kwa matako crew.
Eh, eh.
Inama tuangalie kama uko na bangi kwa matako. Unamwambia sasa nikiweka bangi itavutwa aje? Because wale ulikuwa unashindwa, raya ikiweka bangi hapo itarudi tena ismoke aje? Juu inafaa kam kwa mdomo.
You guy ukiwa jela mtu takujua kweli.
Lakini rapture time yako hakutumia vidole mob.
Eh? Ah, zizi si hatukupigwa vidole. Si hatukupigwa vidole. Zi.
Lakini mlibend over.
Si tulibend over.
Eh.
Yeah. Kashika.
Ilikuwa ni hiyo kutoa hizo kuvaa zile nguo za sisi, ilikuwa hiyo ni process ya kuvaa.
So hii time wacha tukuulize, hii time umebend over, umeshikilia mapaja ya matako yote mbili, unafilaje juu ya crime you guy?
Mm. Eh.
You guy.
Si hapo ni reform inaanza.
Jo, hapo ndo reform inaanza.
Mm.
Rehabilitation.
And then sasa shida kabisa ya hiyo segment waga always raya zenye zinapelekwa jela for the first time, kuna kuga na raya ishaikuwa huko before always.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo raya inakuja ikisema, hey, manze, hii block usikubali hii block. Mwambie block gani? Wewe ngoja utaona. Sasa ishaingiza raya baridi.
Ukishaingia hiyo block naitwa maua.
Mm.
Jo, una baki ukiwa maua.
Mm.
Yeah.
Alafu hii ni raya inajuanga tayari process.
Alafu unajua shida ya maua nini? Unaweza pata hata, unajua at least ukiitwa maua ni disrespectful, but si disrespectful.
Mm. Mm.
I try kumagine tu raia juu imekuwa yu Rose.
Mm. Rose.
Rose. Napenda red rose. Wewe ni red rose, kuja hapa.
Eh.
Hey. Damn, jo. Yeah, so ilikuwa ni hiyo thread yomse. Na vile tumesema jo, hiyo segment ilikuwa sponsored na Victor Vector. Victor Vector, making us highlight incompetence in every sector. Na tukimalizia jo, acha tumalizie na story ya Yesu. Na kitu tunamalizia na story ya Yesu wa Tongaren. So Yesu wa Tongaren amekuwa kwa controversy because kuna raya zinadai jo asulubiwe, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Cause zinadai kama yeye ni the real Jesus, lazima jua kule ni zile nini tatu.
Mm. Mm.
Msumari zilikuwa inchi 6 ama ni nini?
Yeah, jo, hizo tatu.
Mm.
Hata hizo zinauzanga Kenya kweli jo hiki.
Hizo msumari refu.
6 inches. Eh.
Yeah.
Nishaonaga zikiuzagwa.
Kwa zile nono pia.
Eh.
Haujawatch hiyo movie jo, ikwagi ati ni ka 6 inch ka thin.
Eh.
Na kwa kajua ni 6 inch ingine jo ile.
Mm.
Yeah, kama ile Owira alikuwa anakungoja nayo jela jo hiki.
Eh.
Haikuwagi ni mchezo.
Eh.
Yeah.
Eh.
So mnachekiaje jo? Kawe ni the Jesus of Tongaren.
Mm. Kuna raya ziuji sacrifice. Kuna raya, unajua kuna raya ni Jesus yani in real life.
Yeah.
As in every Easter lazima ajisulubishe. Mm. Sijui ni wa Philippines ama sijui ni wapi.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo culture, lakini kile unasahau sulubishagwi hiyo haikuwagi nails, inakuwaga mostly hey, kuna raya waga na nails, but apart from nails kuna ile waga fani kabisa, waga ni mikono zinapitishwa, unajuaga hiyo.
Eh, eh, eh. Hakunaga nails. Kuna raya nishaichekisha ijidunga. Eh. Yeah. Eh. Eh. Eh.
Wanapitishaga mkono and then
Ah.
Alafu kuna kangoka kitu ka kuflotisha miguu.
Mm. Mm.
Sa shida waga ni raya zina kunini na raya imeanguka. Sa the only original thing inakuwaga kale kangodha, umechapa kale kangodha ka BC yani ni nguo tu umezipitisha.
Eh. Eh, eh. Eh.
Yeah.
So mi naona hiyo raya imekuwa ikicheki hizo video mbaya yuga. Eh, he's on ako anajitrain. Eh, ako busy.
Okay. Yeah.
Mm.
So hii raya kitu moja pia nilifind kuwa interesting. Kuna time kuna journalist alienda kuwa interview.
Mhm. Mm.
So anauliza wife, ati ni Yesu? Ati yeah, ni Yesu ametumwa hapa na babake. Afu anauliza si Yesu pia ni Mungu? Yeah. So ametumwa na nani? Ametumwa, yani kamadha kanajiconfuse. Unajua shida ya African marriages ni mzee akishasema.
Mm.
Unajua hizo?
Mm.
Ushaendaga place. Sijui kama kwa Wasapere ni the same. Of course kwa Wajaka kuna kuoga na hii. Ili unaenda jo we mwenyewe as a man. So unajua you know a loser. You know what a loser is. Ujaendaga kwa family fulani, buda ni loser mbaya. Ni loser design.
Mm.
Raya hata jaribingi hata kutafutia watoi chakula.
Mm.
Wife ndio tu kila kitu.
Mm.
Lakini kinguruma kwa hao jo iko respected.
Mm.
Kwa like mzee amesema kikiko hapo jo. Hata ijui price ya salt ni nini.
Mm.
Kwa mimi ndio mzee wa hii nyumba. Na cheki. So jo raya kaa hiyo kikami ambia wife mimi ni Yesu. Hata kama wife anajua ni ujinga hawezi sema.
Mm.
Hawezi ambia wewe si Yesu. Kwa itakuwa ni ngumi.
Mm.
Hata pia hutaki kupigwa ngumi na Yesu.
Mm.
Yesu kwa itakuwa ngumi ya maisha.
Eh.
Je, so usapere kuna kuwaga na hiyo ile ka loser fulani.
Mm. Kuna loser unapata Wife anamdefend mbaya.
Kwa hawana yeah. 'Cause wife hujua asipomdefend pia ni vita.
Yeah. Sijui kama ni condition kwa mama wengine, cause unaweza pata hata wamadha wanaweza enda to extent za sijui anachukua malon.
Yeah.
Yani kufeel hii raya ikue iko na ka esteem kiasi, ka self esteem.
Ianze kuwa yeah. Alafu unajua kuna ile mtu asemanga ninalenga. Hizi raya za kitambo hazijuangi kupatiana na lenga kaa sisi.
Hizi raya za kitambo zilikuwaga tu ni kiraya.
Yeah,
Ilikuwa ni watoi.
kuzi raya za kitambo ni ye kichapana si ati anatry kuenjoy ati dem atitemke. Yani unajua sisi ndio tunatry kufanya kuona kaa dem damu inaweza chemka kidogo.
Mambo.
Hizi hazijali. Kwanza hata akiinsist itakuwa like umekuwa ukifanya umalaya. Hii ni hatunataka dogi. Sisi ni umbwa kwa hii nyumba. Alafu wife anajitetea na ile ngoma yako.
Eh, eh.
Tu ni mwaka wa kupanua. Gani? So Mr. Rapcha, ushaona kaluza kako?
Ai. Nishaona wako wengi you guy, wako wengi kabisa. Ila inaamkaga asubuhi inaenda inakata maji, ikirudi sana sana ocha mahali penye kuna food na watu walipi rent.
Yeah.
Juu ocha unapataga rent watu walipi na food, wife anaambiwa aende kwa shamba, aende alime ama whatever, raia ipate chakula kwa nyumba.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hizo raya ziko mingi sana jo. Alafu watoi jo, hizi ndio raya unapataga kuna watoi 12 ama 13.
Yeah.
Anazaa design ingine jo.
Si ndio jo. Na ajui kule chakula itatoka.
Eh. Mm.
Yeah, 'cause hata hiyo ni kitu fani, 'cause imenikumbusha vile nilisema kuna raha iliniita last week, iliniita lambistic juu wife work.
Mm. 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 Mm.
But now the funniest one was kuna raya tena ilienda piki jam na mimi.
Mm.
Kuna debate tuli have na umsa inaitwa Pastor T, si ndio?
Mhm.
So hiyo raya ni believer tu, believer fulani. So yeye alijam na mimi, alafu kitu ilikuwa saa ironical ni ambia, unajua hata vile unabonga hivyo ni vile ushaoa, hakuna kitu unaweza tuambia.
Mm. Mm.
So kuna raya zimeanza kubelieve jo hata kwa kuoa jo ni, lakini the only time kuoa ni lambistic jo ni kama umeoa Yesu jo.
Mm.
So acha to go back to Jesus of Tongaren. So Jesus of Tongaren, hiyo ni ndio unakuwaga mtu unajua jo Bible jo.
Mm. Mm.
So Jesus of Tongaren anafaa kusulubiwa na nani?
Yeah, lazima ndio hiyo story fit.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na raia mbili who were offenders.
Yeah. Yes.
Yeah, walikuwa wamesumbua kijiji sana. Kulikuwa na Barnabas. Huyu msee mwingine alikuwa ashaitikia nini zake, like crime yake. Cause hakuwa na chat. Inasemekana Yesu alichat na hii raya ilikuwa next to him, sijui ni left ama ni right. Akamshow, wewe usijali na hizi raya, tonight we'll be dining with you in heaven.
Yeah. Oh, damn. Okay, with some.
But now coming to think of it, yani mko na Yesu na anakuambia about heaven, so ana plan za kuokoa hapo.
Mm.
Wanataka kuokolewa hapo. You want to get saved on earth.
Eh, ilibidi hizo raya zidedi.
Wanataka kujoin CU.
Mm.
Yeah. Oh.
Mm.
Kwa hiyo raya ilikufa na doubts mob sana.
Mm. Mm.
Yeah. No.
Mm.
Unajua ukisikia msee, cause pale kwa hiyo scene walikuwa na dispute, if you're the man of God, jitoe hapo.
Mm. Mm.
Yeah.
Jitoe hapo. Unajua kulikuwa na doubt.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Cause around that time during his persecution na nini, alikuwa ame pull all the guards down.
Mm.
Hakuwa anatumia power zake na nini to fulfill the will of God.
Yeah.
Will yake yeye mwenyewe. So hii raya iko like, hizi raya zina doubt wewe ni nani?
Mm.
Zina kudoubt.
Mm.
Zina try kubefriend hii raya.
Pull.
Mm. Mm.
Jaribu ka inaweza muokoa.
Si ndio jo, lazima try kila kitu hizo.
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Mm.
So Jesus of Tongaren, when ni the closest to Jesus of Tongaren tunajua jo.
Mm.
So
Hapo hivyo sinaja lazima sasa in case watu wakiamua kumfanyia unyama,
yeah.
Itabidi sasa achague mwizi mwenye wanaelewana, unaona, because pale kwa Yesu kulikuwa na mwizi mmoja mwenye alitusi Yesu.
Yeah. Yeah, oh.
Akamshow zile za unanishow nini jo?
Oh, huyu mwenye alikuwa hii side ingine.
Nitoe msumari ndio nikubelieve jo. Yesu akamshow unanitolea hizo za ovyo. Akamwambia mimi nakutolea hizo.
Yeah.
So huyu Jesus lazima atafute madingo wawili wenye watakubalia kama vile yeye amesema leo tutakuwa na wewe heaven, lakini asikuwe na mwizi mwenye Atakuwa anamwambia nitoe hapa.
Tukikula. Yeah.
Because hii itafanya hizo raya zimpige zaidi. Mtoe sasa. Si ndio huyu mwizi ako hapa, Barnaba. Barnabas.
Yeah.
So itabidi atafute a recruit madingo.
So according to nyi, Jesus of Tongaren pia itabidi jua kuna mategi yake wawili next to yeye.
Yeah. Yeah.
Lazima.
No.
Hiyo ndio plan, hiyo ndio kitu inamkula akili saa hii.
Hakuna vile anaweza sulubiwa bila madingo. Basi atakuwa si Yesu.
Yeah, alafu wewe sasa try kumagine yo umekuwa ukivuruga hiyo neighborhood. Oiba kuku na iba nini, but wamesema wamekuaccept. So they don't never take you to jail. They try to rehabilitate you. Au unajua saa Yesu anaweza kama kuambia jo, do the right thing. Kuja tupatane kwa msalaba.
Wey, guy haiwezi. Unaweza pata hata madingo wa hiyo area washampatia warning.
Yeah.
Si ni Bungoma? Unajua kuna vile umati ukuja.
Yeah.
Inakuja na za ovyo.
Yeah.
Juu kuna siku umati tu inakujanga. So ushapatiwa warning ukaambua usinitaje. Sababu huyu hapa Bungoma niko sure ataambua chagua. Tuko na waizi wanne, tuko na Ian, tuko na Mwafrika,
Hapa
Yeah, yeah.
tuko na Rapcha.
Yeah. Yeah, yeah. Ni amaliati Habakkuk.
Okay, ila kaa kwa jina ila kupatia sentence.
Je, niko hapo je?
Because coming to think of it, hizi raya mbili au magondi wawili, lazima washikwe before Yesu.
Oh. So hapo si kama mimi ni Yesu na snitch tu. Nilikuwa naona Wafula. Alafu na guess juu ni Bungoma kumeona pia Wetangula. Hakuwezi kosa ka Wetangula uvuruga huko. Si ati mawetangula wote ni successful. Unajua kuna kawetangula kanapitaga ni kategi lakini kanaitwa mheshimiwa.
Wetangula.
Kanapita pale joka ko like one day I'll have something to say about all this jo.
Lakini kuna msee mmoja watu wanapigania huko.
Yeah.
Unajua kuna mtu in every situation kuna mtu you gain.
Yeah.
No matter how sad. Unajua Judas alihepa na do.
Yeah, oh. Lakini huyu Yesu jo yuko na even 30 shillings to his name kweli. Huyu Yesu jo si anachoma jo. Oh, kwanza kitu kwa funny na hii kitu kulikuwa na wife alikuwa na interviewiwa. Alafu akaulizwa jo, Yesu yuko wapi? Unajua Yesu alikuwa wapi? Yuko pale jo akidoze jo. Journalist kinachoma. So Mungu analala. So ninakwanga the famous saying ni Mungu halali. Jo Yesu jo alikuwa amelala. Jo amekula sembe jo. Jesus of Tongeren. Alienda jo akala. Na kwa nini anaitwa Tongeren? Sinafaa kwa Jesus of Bungoma.
Jesus of Nazareth.
No, pia Tongaren iko nini? Iko Bungoma County.
Oh, wewe ulikuwa unaendaga hiyo area.
Hata wacha kwa hiyo dudi yetu ni Tongaren.
Yeah, so oh. So Rapcha, ukisikia jo Yesu anafaa kuwa na kuokolea lakini amelala.
Ah, you guys sasa.
Niko sure ukimwamsha anaweza leta za ovyo pia yeye.
Ukimwamsha jua anaweza leta za ovyo. Sasa unaniamsha nini bro na unajua pato siku ya kiama itafika. Ndio hizi hii raya ni nini? Naambia Yesu. Blunder na upate Yesu amekamizi demonstrations. Upate Yesu ndio kwa front line. Tunataka serikali isaidie. Tutakuwa tunaangalia sana huyo Yesu. Asije akaingia kwa hizo demo. Unajua unaweza pata tu Yesu ako straight kwa demo. So I think hapo kwa madingo what have nini kubonga nayo po, because unajua si Yesu alichagua. Si Yesu alichagua madingo.
Lakini unajua nyinyi unajua mnafanyaga mpaka nakaa like a Bible specialist. Kwa sababu kuna idea mjafikiria. Wewe ni Yesu, ushaanza kuidentify as Yesu. Raya zina kudoubt. Kwa pahali umekula sembe yako, maybe umekula sembe na kasukuma, kuna njaa. The next step ni nini jo you guy? Na tuko ma neighborhood jo kinusa jo milango za watu jo. Ukisikia raya zimekula kuku na ingia huko jo unaiba kuku. Si ni usiku. I shall come back as a thief in the night.
Oh, askipi process yote.
Alafu unajua pia kwa hii huyu Yesu vile alijulikana ilikuwa ni through a kiss.
Yeah, yeah.
So lazima huyo Judas mwenye yeye amesema lazima akuje apige hela ya kiss. Na unajua sasa tuko na ma LGBT.
Yeah, yeah.
Unapata huyu Judas ameamua mbaya mbaya jo ni deep kiss.
Hiyo raya iko hapo jo imepigwa kiss moja ya kiraya.
Eh, eh.
Cause ya Bible najua ni hapa jo.
Eh.
Si ndio?
Oiko kwa mdomo.
Yeah.
Mm.
Lakini vile umesema jo, napata jo kuna jo kawafula fulani kameambiwa jo, hii ni chance yangu jo.
Eh, eh.
Let me come out of this closet.
Ana come out of the closet jo na Yesu jo amempiga mate jo.
Alafu,
Mm.
Yesu ako, ai, unani, ai, kwani ilikuwa ni kwa lips bwana?
Mm. Unajua kuna kiss na snogi.
Yeah.
I think.
Usinisaliti hivyo.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.